Highest moment kwa career ya mtu wangu. Ndio mingi SWAT tumeguza. Whether ni
Mi peke yangu ama ka group?
Na wewe peke yako, wewe kama group, ikuwe ni cash, ikuwe ni check, ikuwe ni bank, ikuwe
Hiyo naweza sema hiyo ni confidential, hiyo ni yangu tu.
ni confidential.
Sitaki kupigwa ngeta hapo nikitoka hapo.
Sema unaoshaosha.
Jo.
Basi, Nasty Nasty, ndo mingi umeshika kwa game tu yes.
Ndio tu mingi.
Ndio tu mingi manze.
Do
Yeah. So basi SWAT, unajivaluaje? Mtu akitaka, mtu corporate manze amecontact SWAT manze to we want your services bana. Wewe unajivalue design gani? How much do you value yourself?
Thank kwambia how much I value myself.
Kwanza nataka kukuambia
Nikaa nikwambia tu vile kwambia ni confidential yani. Labda tupatane kwa business ndo sasa tu.
So nataka kujua Ethic ni group, si ndio? Group ya watu wanne. Promoter amekam, labda anaona nikibook Ethic mzima itakuwa expensive. So anataka book ule mse amebambika na yeye. So hapo kwa group mnafanyangaje hapo?
Hapo moja ita depend amekuwa approach aje. Unaona? Akiwa ku approach ka group, unachukua tu ka group, hakuna ati sa ati we solo ama nini. Mwambie ni aje wewe ulishani approach ka group ni hivi na hivi, hivyo ndio itaku. Ama kasi hivyo, si unaweza fika bei ya Ethic. Hawezi, sawa, unaweza fika yangu solo. Ukifika yangu solo, mimi na mok na mok na mbogilezi yangu. Na uta provide tu kila kitu. Moja kuna kuacha msee nyuma. Tuna mok na pia mafans, wale ni mafans wetu si wote.
Kweli, kweli, kweli.
Hiyo design.
Hiyo ni top, hiyo ni top. So EP hivi.
Kuna album inakam ya Ethic. Tukua mtu tatu. Mambo ni matatu, lakini EP tu hivyo.
Mambo ni matatu.
EP inaitwa Confidence. Date 15 December, mkairada.
We expect. We expect platform gani?
Spotify, Boomplay, DSP zote.
YouTube.
Na YouTube. By the way, hapa nataka tubonge manzee. Hii ni digital world manzee. So Spotify by the way inalipa, YouTube inalipa, IG labda pale endorsement, Nasty na SWAT unaweza bonga kuhusu hiyo. IG, wasanii upcoming maybe wanataka kujua YouTube inalipanga kweli, IG ulipa. Wasanii, si wasanii wengi wako Spotify. Lakini inajipa pia. Jana nikiangalia records, the most streamed artist pale Spotify as per jana ilikuwa ni Wakadinali. Alafu the second one ilikuwa ni Sauti Sol. So unaweza advise upcoming pale mtaani aingie hizi platform Spotify, YouTube zinalipa kweli?
Zinalipa, si hata zilipi.
Lakini
Wewe ingia tu, lakini sasa ina depend pia na mahali sana wako, kan Spotify, kan YouTube, na depend na maviews zako na nini.
ili pia mtu anakudistributia pia.
Manze.
Inatama unacheki kuna watu wanafanya distribution na hata waoni dopa inaenda unacheki.
Kweli, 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 kweli.
Manzi.
So Nasty na SWAT.
Maziwa nayo iko lakini si ati nini, mtu naye asikudanganya, inatoka.
Maziwa nayo iko.
So nyi marketaje ngoma yenu? Ama niweka pale YouTube mnakaa mtaani mnajua itagonga.
Zi, zi, zi. Ukikaa tu hivi haiwezi. Lazima uko na marketing strategy tu yako. Kuna ma-options za radio station, kuna ma-options za advert, kuna ma-option tu mingi.
Kweli, kweli.
Lazima market kitu yako. Ni kasa hiyo utoe brand fulani ya kiatu. Ukosa kuimarket utaivaa peke yako bro.
Jo, wewe na mama.
Kweli,
Wewe na mama wako na mtu wako tu.
Ndio mtaani.
So heri wavalishwe atoke nje nazo ulizo, ndulo umetoa wapi hiyo design?
Kweli, kweli, kweli.
Lazima uko na marketing strategy tu.
Nasty marketing strategy. Wewe usukumaje ngoma zako manze?
Mi bado mi by the way sijatoa official project.
Okay.
Sasa nimekuwa tu
Ngoma nani kali? Nasty Nasty pale all platforms.
sasa nimepiga tu makolabo, lakini sasa niko studio napiga.
Tunaweza tuambia collabo pale YouTube nikiingia ngoma ya kwanza pale nimeona ni Mboka.
Mboka.
Umepigana Mbogi.
Tuko na Mbogi Genje, tuko na Seska, Ngoma ya kwanza ilikuwa na SWAT, Tutabaki collabo, tukapiga hiyo na Mbogi Genje na Seska, tukapiga kama mbili na SWAT na kina Master VK.
Mnaweza kuzia ni gani
Inaitwaje? Ile tulipiga kwa fore huko. Tulipiga kwa forest ile inongaje?
mnaweza iguza kweli?
Ratish, fine, hakuna party bila wine, drill team genge napiga hadi grime, crime, polisi ya kibonga na mime, nalipuka nikiland utadhani mimi ni mine, time, mimi
Alright. Time
Ngori ngori.
kuwa solo na jitime, zinga ililand akitafutaga lime, crime, ati tuko mbogi tuna nyanya, sanse alihang vile matoto ni nganya, hakuna kitu
akitafutanga lime. Sasa vile matoto ni nganya.
Ah,
Macho ni red kama damu wa manyanya.
atafanya, macho ni red kama damu ama nyanya. Wao tuita wanyama na nyama tuko nayo ni kubolka wanyama.
Ni kubolka nyama.
Bado tuko miti kawa nyama, gift ama kasi tambuagi lawama.
ngori.
Lawama.
Ati gift ama kasi tambuagi lawama.
Why ni ratish?
Yeah, why
Why ni amtam ratish? Why ni ratish? Why ni amtam ratish? Why ni ratish?
yeah.
Why ni amtam ratish?
Why ni radish, yeah.
Ngori ngori man.
Hiyo dobe inaitwa ratish hapo.
Kwa hapo kwa channel ya SWAT hapo.
Iko kwa SWAT Material Official utaipata hapo, ni doba mbaya mbaya.
Hiyo ni ngori manze.
Sasa niko na album yangu iko jikoni naipika pika pale. Ngoma kama 15 hapo, makolabo moto moto, tuko na SWAT, tuko na Father Mo, tuko na Mbogi Genje, tuko na Master VK. Next year hapo Januari.
Hapo.
Bome na donda.
Na bado tuko na EP full na SWAT bado.
So January dates ama bado?
Bado hatuja set date.
Hayo ni ngori manze. So nataka tubonge kuhusu mi ni stand up comedian mtu wangu. Founding father wetu bana tunasema ni Churchill mtu yangu. Yeye ndio pale comedy manzee amementa wase wenye wamekaa kutumenta Eriko pale akakam kina Karis kina nani na wakatumenta pia. So pale pande ya muziki manzee, kuna mentor.
Ni SWAT. SWAT ndo mgenge. Huyo ndo mgenge wa kwanza.
Wacha.
Sio ndo mgenge wa kwanza. Acha, lakini achana na genge, kuna genge ile ya, kuna genge ya kina Jua Kali nini, alafu kuna gengeton. Sasa hii gengeton.
Tone.
Gengeton sasa SWAT ndo.
Jo.
Founding father.
Yeye ndo Jomo Kenyatta hii pande.
By the
Sasa yeye ndiye atuambia na mentor kina nani.
Sina menta.
Nini?
Bana. Jo.
Hiyo ni ngori manzee. So Abantu mtu wangu wanasema pale kidogo kina Swats, kidogo wanawapiga retirement manzee. Arbantone.
Arbantone majua hakuna kitu ka Arbantone. Hiyo ni rhythm tu. Venye tu Octopizzo alisema, hiyo ni rhythm tu. Ama uko sikiza ma rhythm, hiyo ni rhythm. Ni tu venye wanaimba Sheng, wale walikuwa wanaimba na kijam down. Hiyo ni rhythm.
So umesema utambui manzee. Juu ngoma ya kwanza Arbantone views ya guess zaidi.
Si hadi Istanbul doba ni mbaya mbaya, lakini hiyo ni rhythm. So wasiite ati genre yote, hiyo ni rhythm.
So kuna genge, kuna gengeton, sasa tuko na Arbantone.
Lakini hapa ndo ni yao, sasa tuimezee. Jumbe dola tukisikia beat tunasikia beat ni ya
Genge,
Rhythm.
genge ama si ni beat za genge za nini.
Za rhythm tu.
Wamesample.
Sasa tena ukikaa mtu tena tuambie hii ni ile ngoma tu same, lakini ati sasa iko na jina ingine different. That makes sense.
So basi kuna genge, kuna gengeton mtu wangu. Gengeton watu wanasema tu ni upgrade ya genge plus mauchafu kiasi. So hata hapo mnasemaje?
Hizi ni vitu zina happen kwa streets. So hiyo ni streetwise, si ati mauchafu nini. Ni vitu ziko. Si wote ni ma humans na kunanga humanity.
Nasty. Genge wanasema kidogo pale gengeton ni upgrade ya genge, lakini
Si ni kama tu vile kitambo kulikuwa na kabambe, mamkia zikakuja, unaona? Zote ni simu lakini hii ni upgraded version ya ndio kuna genge tuna respect ndio, lakini give way for the next generation, unaona?
Bana.
But so mimi naweza sema na watu pia husema genge kina Mejja, kina Jua, kina nani ni jani. Genge imekaa 20 years na bado sasa hivi tunaona mtu wangu bado iko. Gengeton Tuna feel kidogo ni kama ili last kitu kaa 3 years manze. SWAT.
Majua genge mbona iwezi land?
Eh.
Juu hii ni lugha tunaongea hadi wewe mwenyewe hapo ukiwa hapo utabonga tu, unaona?
Mm. Eh.
So jina genge haiwezi, labda wachange tu waite genge tune basi, ama genge mute, ama sijui genge wote, lakini genge iko vile tulianza kitambo, sote ni wagenge.
Eh. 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 Mm. Mm.
Eh.
Mm.
Lakini mimi naweza sema lakini ni vile tu wale wagenge walikaa wako kuwa disciplined, unaona?
Mm. Mm.
Wale wagenge ni watu tu walikuwa mtaani, unacheki?
Sisi nini?
Siwe bado uko kwa game, siwe bado unatoa ngoma.
Sisi nini?
Kuna mandugu zetu wengine wenye walianza hiyo genge tu wenye saa hii wako pabaya, unaona?
Mm. Mm.
Lakini hawakuwa na hiyo discipline, unaona?
Mm.
Hawakujua game vile itakuwa, waliingia na kifua, madre.
Eh.
Unajua ni msanii ukiingia hivi mtu anaweza kubaia tei hadi ngwari, unataka nini?
Jo. Bana.
Sasa unajiambia itakuwa hivi for life, unaona?
Eh.
Mtu anasahau sasa unafaga bado rudi studio uwekele kazi.
Mm. Kweli kweli. Hiyo ndio kitu ilikuweka, hiyo ndio kitu ilikuweka kwa limelight.
Studio, the moment umeacha kuingia studio,
Eh.
Ni hivyo.
sasa wagenge wengi discipline ya studio
Lazima ukuwe consistent.
Mm.
walisahau, wakapiga sherehe sana.
Mm. Mm. Mm.
Consistency ka slack.
Mm. So kwa hiyo story Mtunguya za Wakenya wanasema wasanii na story ya paybill, mtu wangu, kidogo pia.
Watu wanaomba sana.
So wanasema wasanii bana mwache kutuenjoy, umeingia pale show umepigwa 500 after mwezi kaa 3 mtu wangu, umeshuka
Hauna kitu.
Mustafa manzee hadi tulimwona pale MJ Mtunguya kidogo akilia. So SWAT, unadhani ngori ya wasanii na investment ni nini?
Na jamii ya lai siwezi jua juu. Mimi si wote ni madifferent, unaona?
Kweli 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 kweli.
So kuna venye mimi na wako, moja hadi kesho ngori inaweza tokea hadi kesho. Kesho unaweza sikia bro yako ako huko ana bugda na day 1 million na kuna hiyo 500. Sasa rada, si utachangisha tu.
Kweli kweli kweli.
So mi siwezi jua, yani tuseme tu ni saja tu lead.
Kila mtu na shida zake.
Saja tu atu lead, unajua? In every step jo, ndio maana naambianga always, always remember God, unaona? Hiyo design.
Kweli kweli kweli.
Nikawa unaweza jua best yako fulani hiyo ingia ana 1 meter. Unajua huyu jamaa yu 1 meter, lakini unaweza mdungia maidha kwambia sina do.
Jo.
Unashindwa ni aje, ndio design unacheki,
Rada.
No design tu.
huwezi jua msee kwanza area kwa aje nini, labda alipata hiyo 500,000 hiyo, lakini kuna sha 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 do imeenda, huwezi elewa. Sasa kila mtu ni different. Ndio kuna mtu anaingia club anaipiga yote. Si lakini si kila mtu anaipiga yote kwa bukla.
Kweli.
Kuna watu hata wakati maji lakini wako chini. Kuna mtu akunywangi tei apigi madrena ako chini.
Jo. Majua kwa hiyo EP yangu na Nasty kuna ngoma inaitwa Maisha Yangu Ngumu, huwezi elewa.
Mbona nalewa
Pome, huwezi elewa maisha yangu ngumu, huwezi elewa.
huwezi elewa. Mbona nalewa huwezi elewa.
Huwezi elewa, yani huwezi elewa.
Huwezi elewa.
Hadi nikikuelezea utaelewa tu.
Kweli.
Kila mtu maisha yake, jo.
So hapo tukikuja hapo kwa founding father umesema SWAT ni mentor, lakini na believe kuna producer manzee niko sure maybe ye upush wasee, so maybe SWAT unaweza big up Nast, unaweza big up ule producer ule msanii kali.
King Fizo, King Fizo, King Fizo Buda, yes, Stray Music Buda imetushikilia from day one, si ati nini.
Big up Enga Enga.
Enga maji.
Kuna Brayo hapo hivyo jo, hapa koma, au kwanza ni hapa koma.
Brayo hapa koma, hapa koma.
Magix mwenyewe.
Magix Enga ni bro man.
Jo, hivyo hivyo.
Kila siku hata
Hao ndio wase wana push ma youth man. Kuna Motive bado ana push ama boy URBANTONE, design.
Enga watu wanakuanga mbaya, lakini Enga ni mtu hata sasa tukimpigia tumwambia tuko mbaya lakini tunataka kurekod.
Hivyo hivyo. Tutaenda tu record.
Atakwambia ni aje come tupige ngoma, unaona? Enga ni msem true.
Jo.
Wewe ni ndugu yetu.
Juenga by the way amekuwa kwa limelight manzee kidogo, watu wanasema mambo haijakuwa poa.
Uliona lakini vile KOB alisema manze, we Enga ni the best manze.
Enga ndio the best ati nini.
Huyo jamaa akika hivi kwa keyboard mimi naonanga magic. Mimi nimekaa hivi na maproducer lakini Enga akishika ile keyboard hivi.
Jo.
So hapo tunakuja kwa topic ya unajua vile kuna I guess kuna performing artists na kuna recording artists. Kuna wasanii tu pale studio wanatesa, lakini kwa stage
Si unaona Spotify. Si unaona?
sasa I guess Kuna nini ime categorize Willy Paul as the best performing artist. Yaani wanasema Pozee akifika, yani ile energy manzee.
Akipanda stage.
So hapo Nasty unasemaje? Recording na performing artist.
Mi kwangu recording na performing Kenya the best. Si ni Nyashinski manze, hapo huwezi bishana recording na performing. The goat manze, hata mtu unaona hata huwezi bishana. Labda Sauti Sol kwa performing lakini na recording pia, lakini mimi Nyash hands down manze.
SWAT, nani unaweza sema Mtunguya? Unajua Ethic unasema ndio the best. Sasa apart from Ethic, nataka useme pale msee unapenda kazi yake pale mtaani.
Nyasha anapiga kazi fiti, Sauti Sol pia hapo, pia Kale anapiga kazi fiti. Ana wasanii wetu wapiga kazi fiti. Unajua pia hiyo kuperform unajua bado ni practice. Huwezi amka tu leo ati uende ati uanze kuruka ruka.
Ni art kivyake.
Ni practice tu, yani ni art, ni experience pia.
Ni art kivyake. Ndio maana kuna performing iko vile umesema recording na performing.
Jo.
Lakini unapata mtu amebalance zote performing ako sana.
Jo.
Hiyo ni bidii.
Kurecord hiyo iko BA.
Ameua.
Hiyo ni kweli. Na Bebe Glenn amegonga, kuna time ashaipanda stage akaambiwa.
Nikamba shuka.
Hadi mimi nikiwa comedian mtu wangu, si kwa comedy tunaita
Wewe, bani.
Hiyo lazima kila mse.
kupanda mlima.
Jo, hiyo lazima kila mtu apitie.
Sasa SWAT wewe uko na hiyo moment manze. Labda ushaingia, uliingia show, ilikuwa off guard hujapiga zoezi.
Mimi hadi si show, mi nishaitwa hivi mirista zangu hivi. Nikaambiwa acha mchezo, una do.
Nikamweza si mistari za mchezo.
Nikaambiwa acha mchezo, una do. Tulia tulia hapo kwanza.
Sasa hiyo ni studio ama ni wapi?
Hiyo si studio, ilikuwa tu base ya ma freestyle ni ile vile naenda kuwasikia pia mimi na try.
Sasa unaweza sema ni wapi hapo?
Nikaambiwa acha mchezo. Ni umoja tu pale channel. Huyo anajimesea, anajua rada.
Wacha jokes tena manze.
Acha jokes, rudi drawing book.
Haikukufisha moyo manzee.
Wapi?
Hiyo ndo sasa.
Hiyo kwanza ndio nakupea juu unaona yenyewe kwanza ndio nimeanza na bado amenisikia, lakini ameniambia acha mchezo, unajua. Juu.
Hayo ni ngori manzee. Makolabo, kuna makolabo mmechapa mingi bedhe. Kuna group mshai wa engage mambo ya kolabo wakawanyima. Wakasema bado. Nasty wewe.
Hawakusema bado lakini wali
Nasty wewe umeengage mzee amekata kolabo.
Hawajai kataa, lakini uliisha mado wenyewe mnaona mtu unaona yenye pia yuko wapi hiyo.
Oh.
Hiyo ndo unajua kuna mtu akikwambia ni aje collab, akwambie ni aje nipe tao mbao.
Fika, unafika.
Utaona yenyewe kuna venye kuna mtu anaweza kutishia tao mbao lakini uone wa afadhali niende wines.
Mchore.
SWAT, kuna watu engage mtu wangu akasema hey, Ethic bado ama style yenu, style yenu labda.
Man, si hatuja engage mtu yoyote yani.
Wao ndio wao nyinyi
Unaona
How to engage.
ndio hiyo engage. Yani nyinyi ndio ile group yani.
Sasa ni labda sisi tukubali ama tukatae, ina depend na venye pia msanii yuko, unaona.
Okay, so hapo manzee, tuko pale Lamba Lolo, mtu wangu umehit, mtu wangu. Sasa how many years down the line? Ni kama mwaka ngapi hivi? Sasa ilikuwa ni 2 ama 20?
2019, 2020.
Oh, before corona.
5 4 4 4 5.
Oh, before corona. So ikaa Sauti Sol unaona over the years walikuwa mabache na Mtunguya, sasa hivi wasanii wako na familia mtu wangu.
Kuna
Ethic amfeel hiyo kakitu. Watu wamekuwa wazee.
Kakitoka gani yako?
Unaona Sauti Sol watu walikama wakapata mafamilia. Unajua ile time ulikuwa unakaa.
Pia sisi tuko na mafamilia.
Sasa ndio nataka nakuuliza au mfilingi hiyo kidogo ina limit.
Mkomboki, mabachela.
Bogi, ni kudrop, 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 kudrop.
Studio hadi saa 10 usiku ni.
Hazina limit
Diamond alisema hata oa juu anajua mabesti wake wote wenye wameoa wamerudi chini kimuziki.
majua hizo kulimit juu majua mimi hadi ukinipata tuseme ni mdemu wangu, unaona? Umenipata hapo, nimekutana mkienda studio. Sasa kuna venye unaweza niambia ni aje usiende studio ati leo bahati juu ni magizani. Hadi iko magizani iko saa ngapi? Duty calls. Watu venye soja anaendanga akiambiwa duty calls anatoka hadi saa ngapi, unaona?
Kwa hiyo anaheshimu.
Pia hii ni duty yangu, unaona? So mi sioni pressure yote nini Tu sawa, ni venye Sauti Sol unaona bado wako. Wewe unasema ati familia kiasi kiasi unarudi chini.
Lakini kidogo wako, lakini kila mtu pia sahii ana nini.
Chini. Moja labda useme unarudi chini juu tuseme sasa hiyo unakuwa so tano. Lakini kwa hiyo so tano lazima kuna kaso fulani lazima uwekea mjuni wako.
Kweli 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 kweli.
Unaona? Hiyo sikurudi chini, ule ni mnia